Dunia katika episodi ya 133 imeweza kufikia pale ambapo mama yake na Vai anakuwa akimgombeza Vai kwamba mara zote yeye amekuwa akimwambia wafanye mambo fulani fulani, wapange mipango mingi juu ya namna gani ambavyo watamkomesha Manyanya, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaweza kupata mali zote wao peke yao, lakini Vai amekuwa hafanyi hivyo. Kwa hiyo huyu mama yake na Vai anakuwa ni kama vile anamlaumu mwanae kwa nini anakuwa hivyo, na mara zote amekuwa hayuko upande wa mama yake. Kwa hiyo anapewa lawama zote, lakini licha ya Vai kulaumiwa, anaamua tu kuondoka na kumwacha mama yake kana kwamba hajamsikia ama hajamuelewa chochote ambacho alikuwa akikizungumza, kwa maana kimeingilia huku kikatokea upande mwingine na kuendelea. Na mara baada ya hapo haikuchukua hata muda mrefu, Vai akamchukua mume wake Manyanya akampeleka mezani ambapo anakuta amemwandalia chakula kizuri, vyuku vimekaangwa hapo, vitu noma, yani kila kitu kimeandaliwa vizuri, vyakula ambavyo vinaeleweka vile. Kwa hiyo wakafika mezani na kuanza kula, lakini wakati wa kila walikuwa wakilishana huku akiimba nyimbo nzuri na kucheza kimahaba. Kwa hiyo kile kitendo wakati wakifanya hivyo, mama yake na Vai alikuwa amesimama mlangoni amejificha akiwachungulia, na kitendo kile kilikuwa kikimuumiza sana, kwa sababu yeye alikuwa hatamani kumuona mtoto wake akiendelea kuwa na Manyanya, licha ya kuwa wao wawili walikuwa wanapendana, lakini kuna muda ndio hivyo wanazinguana na nini, lakini bado mapenzi yao yalikuwepo. Lakini mama yeye peke yake ndio alikuwa na gubu lake ambalo hataki kuona wawili hao wakiendelea. Kwa hiyo wakati wao wakilishana na kuendelea kufurahi kama wanandoa, kama wapenzi, lakini pia kimahaba vile, basi yule mama Vai akawa ni kama vile anakasirika sana. Lakini wakati hilo likiendelea kutokea, upande mwingine ni kwa Siboma na pamoja na bwana wake kule Uswahilini ambapo wamehamia, ambapo wao walikuwa wamekaa na mama mwenye nyumba wao wakitoa kero zao, yani wapangaji wote pamoja na mama mwenye nyumba wamekaa wakitoa kero zao, huku Siboma na akiwa ni miongoni mwao, ambapo hapo kwenye kutoa kero, moja ya kero ambayo iliweza kutolewa ilikuwa ni juu ya namna gani ambavyo Siboma alikuwa akiingia uani anakaa takriban masaa 3 na kuendelea, akiendelea kufanya vitu vyake, akikata kimba pamoja na kuweka mambo sawa. Na licha ya kuwa wapangaji wenzake walimsema, lakini yeye mwenyewe akakiri kwa mwenye nyumba kwamba jamani, hilo ni kweli, na naomba mama mwenye nyumba kama itawezekana basi wajengee wengine vyoo vyao peke yao, mimi waniachie tu kile niwe natia na kakufuli ili niendelee kuwa napata starehe yangu vizuri, kwa sababu hiyo ndo starehe yangu mimi peke yake ambayo ninayo. Kwa hiyo hayo mambo mengine mimi wala sina, lakini mimi kwenye swala tu la kwenda chooni nikisha shiba katako ka kuku wala nakuwa sina changamoto yoyote na mtu. Kwa hiyo mama mwenye nyumba akajikuta anamshangaa sana Siboma na kumuona kama mwanamke wa ajabu ambaye hana aibu hata kuzungumza baadhi ya mambo mbele za watu. Lakini mwenye nyumba akasema sawa, nimekubali. Lakini wapangaji wengine pia nao wakawa wakipeana maneno makali, kuanza kusemana kwa vijembe na nini, lakini mama mwenye nyumba pia akasema hayo nayo pia atayafanyia kazi, kama vile ambavyo ameweza kubainisha hayo mambo mengine ambayo pia alisema atayafanyia kazi kama mwanzo. Kwa hiyo hilo likawa limepita kwenye nyumba. Lakini wakati pia wao wakiwa wamekaa huko, upande mwingine Manyanya pamoja na mke wake Vai. Vai alikuwa amekaa kitandani akimsubiri Manyanya aweze kurudi huko aliko, na Manyanya aliweza kurudi chumbani kama kawaida, na alikuwa amevalia shati yake nzuri kapendeza. Na kitendo cha Vai tu kumuona Manyanya akashtuka, akasema imekuwaje, mbona umependeza sana leo? Kwa hiyo ikawa ni kama vile anamsifia kumuona mume wake wa kitofauti, umenyoa wapi, sijui nini, hiyo shati umenunua wapi na nini. Kwa akawa anamsifia hivi mume wake, kisha akamuita kitandani. Sasa alipoitwa kitandani, Manyanya akawa anacheka cheka tu kama haelewi nini aseme, lakini wakati amekaa hapa, mke wake akamweleza tu kweli, akamwambia unajua, mimi sio kwamba sikupendi au una nia mbaya na wewe, lakini ni mama ndo ambaye huwa anapanga mambo mengi sana juu yetu, na mimi naomba unisamehe, tuweke mambo yetu tu sawa, turudi kama zamani, kwa sababu mimi bado nakupenda. Na hivyo basi Manyanya akawa amekubali, na mara baada ya kuwa amekubaliana hivyo, Vai ndo akaingiza mada hapo, akamwambia kwamba sasa baada ya msamaha hata wenzetu walikuwaga kuna mambo fulani fulani wanayafanya baada ya msamaha. Manyanya akajifanya kama haelewi, lakini Vai akamuelewesha akamwambia, sina haja bwana kusema hivyo, lakini kabla tujafanya hivyo nenda kwanza kaoge. Kwa hiyo Manyanya alivyoambiwa kaoge, akatoka pale anakimbia.